Leo nataka nijibu swali ambalo ninaulizwa mara nyingi sana na watu mbalimbali, kwa Wakristo na wasio Wakristo, kwamba Mhubiri Mamiha, ni kitu gani ambacho unatumia au mbinu gani unatumia kuwa na wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii? Sasa nitakupa sababu au mbinu za kutumia ili uweze kuwa na wafuasi wengi katika mitandao ya kijamii. Basi kwa wewe ambao bado hujafollow page yangu, follow page yangu ili uendelee kuambatana pamoja na mimi na chochote ninachokiweka katika kurasa zangu, basi usipitwe. Jambo la kwanza, toa thamani ya maudhui yako. Yaani onyesha thamani ya kile unachokizungumza, kwani cha thamani sana. Kama ni maudhui ya kuelimisha jamii au kuelimisha kitu fulani, hakikisha unakielezea kama ambavyo vinatakiwa. Yaani usielezee tu yani maadamu umeelezea. Elezea kwa kina, elewesha kwa kina, ili watu waone thamani juu ya hicho kitu ambacho unakielezea au unachokifundisha. Labda unatumia video, makala, watu waelewe. Lakini pia tumia lugha zinazoeleweka katika maudhui yako, iwe ya video, makala, hakikisha unatumia lugha zinazoeleweka. Usitumie lugha ambazo zina utata. Si rahisi watu kufollow akaunti yako, wala sio rahisi watu kukufuata kwenye akaunti yako. Lakini pia zingatia hitaji la akaunti yako, yani akaunti yako uliyofungua inahusiana na nini? Kwa mfano mimi akaunti yangu imeandikwa Mhubiri Mamiha. Kwa hiyo mtu anapoona tu kwamba Mhubiri Mamiha, anajua kabisa kuhubiri nini. Anajua huyu anamhubiri nani? Yesu Kristo. Anamhubiri Mungu, anaelimisha jamii, anakemea dhambi. Kwa hiyo maudhui yake, chochote unachokiweka, hakikisha iwe ni picha, makala, video, hakikisha inakuwa na ule, yani inakuwa na maudhui ya akaunti ya jina kile kinachokuelezea. Sio akaunti inaelezea Mhubiri Mamiha, lakini unachokiweka kule ndani hakifundishi chochote, yani ni kitu tofauti kabisa. Au unaposti picha za uchi au picha za ngono, yani haina uhusiano chochote kabisa na kile ambacho akaunti uliifungua. Kwa hiyo sio rahisi. Kwa hiyo ukitumia hivyo itakusaidia kuwa na wafuasi wengi, watu kukufuata, kwa sababu wataona kweli huyu akaunti yake imelenga shabaha. Kwa hiyo inategemea imelenga shabaha au haijalenga shabaha. Kwa hiyo akaunti yako nitakuwa ilenge shabaha. Jambo lingine, tumia picha au video zenye ubora. Tunajua kipindi cha sasa hata kama utumii kamera, lakini unatumia simu nzuri na bora. Kwa hakikisha upigaji wake wa picha, kwepa jua, kwepa kimvuli. Kwa hakikisha umepiga picha ambazo zimekaa vizuri, zimeng'aa vizuri, yani zinavutia. Mtu hata ile akifungua tu inamvutia. Kwa hiyo inapomvutia anatamani hata kufungua kuona kilichoandikwa, ile makala inazungumza nini. Kwa hiyo anaifungua kiurahisi. Lakini pia kuhakikisha picha zako zinawavutia watu au video zako zinawavutia watu au makala zako zinawavutia nani? Watu. Pia unaweza ukatumia njia nyingine, ukatumia video fupi, clip zile Fupi ya sekunde labda 59, sekunde 60, sekunde 30, lakini unakata mahali ambapo yani ujumbe umelenga. Yani ulikuwa unalenga kuelimisha jambo fulani, ukalenga. Kwa hiyo mtu anapoangalia clip, naona hii clip mbona ni kali sana, inaongelea nini? Kwa hiyo anaangalia kama ulipost ile video yako sasa ya dakika 30, dakika 20, hivyo. Sasa anatamani kuingia kwenye akaunti yako kuifuatilia video nzima umezungumzia nini, lakini kupitia kile clip kidogo. Kwa hiyo utajikuta sasa mtu anafuatilia akielewa, sasa hiyo hiyo ana follow akaunti yako au anaifuata nini akaunti yako. Kwa hiyo watu wanaendelea kufanyaje? Kuongezeka. Lakini pia tumia edit nzuri, kuhakikisha kama ni video edit vizuri. Siku hizi mambo yamekuwa rahisi sana. Unaweza ukaingia kwenye mtandao ukapata darasa zuri kabisa, namna ambavyo wataalamu wanafundisha namna ya kuedit video, kuedit picha. Kwa hiyo ukajifunza tu kwa njia ya mitandao, na wewe ukaendelea taratibu taratibu, ukawa unajaribu kukuza ubora wa kuedit video yako ili ionekane katika ubora unaotakiwa. Lakini pia hakikisha umeonyesha jina moja ambalo hilo ndilo linaweza watu wana uwezo kulikumbuka kwa haraka. Yaani hakikisha jina lako ni, kwa mfano mimi natumia jina la Mhubiri Mamiha. Kwa hakikisha umetumia jina ambalo mtu mwingine hana, mtu mwingine hatumii hilo jina. Kwa mfano mimi natumia Mhubiri Mamiha, kesho naamka tena najitambulisha kwamba mimi naitwa Mhubiri Elibariki. Kesho tena naamka najitambulisha kwamba Mhubiri labda tuseme jina la Juma. Haya, kesho tena unaamka unajitambulisha Mhubiri labda tuseme Kasturi. Sasa unawachanganya wale watu ambao wanakufuatilia. Huyu bwana anaitwa Mamiha, anaitwa Kasturi, anaitwa Juma au anaitwa nani? Kwa hakikisha una jina moja tu ambalo unatumia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia jina rahisi ambalo watu wengine wana uwezo wa kulikumbuka. Kwa hiyo usitumie jina gumu sana au usitumie ambalo jina limeshatumika sana. Sasa kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo unaweza ukatafuta jina ambalo kwa sababu mwisho wa siku labda ni YouTube au akaunti zingine ukaamua kufungua kabisa labda kama taasisi ambayo sasa inaweza kaendesha ukaajiri hata watu wengine. Sasa jina hilo kama linatumika kwa watu wengine, unapoenda kusajili maana yake hautasajiliwa kwa sababu hilo jina limekwisha kusajiliwa tayari kama kampuni. Kwa hiyo inaweza kaleta changamoto sana. Kwa hakikisha unatumia jina rahisi ambalo watu wengine wanaweza wakalikumbuka kwa haraka. Lakini pia watu wajue wewe unafanya nini. Yaani kwenye umefungua page, umefungua account labda YouTube, Instagram au TikTok, huko ulikofungua watu wanajua wewe unafanya nini. Kama mimi najulikana ni mhubiri, lakini watu wanajua unafundisha nini kule, biashara, unaelimisha jamii, unatia watu moyo, au unafanya kitu gani jamii. Yaani yale maudhui yako watu wa umma wajue kwamba wewe unasimamia kitu gani. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana kusaidia wewe kuendelea kupata wafuasi wengi katika mitandao nini ya kijamii. Lakini pia ratiba zako za kufundisha, ratiba zako za kuweka makala, ratiba zako za kuweka video, ratiba zako za kuweka picha, watu wajue maudhui yako, yani vitu vyako unavyotuma, unatuma baada ya muda gani? Je, unatuma baada ya mwaka moja? Je, unatuma baada ya miezi mitatu? Je, lakini ni bora zaidi kama kila siku ukiweka kitu, iwe ni makala, hata kama ni makala tu unaiweka kwa kila siku, weka mara mbili au mara moja au mara tatu kama unaweza. Ni vizuri sana, unaifanya akaunti kuwa hai. Lakini pia watu wanataka akaunti hai. Yaani watu wanataka akaunti hai. Yaani watu wanataka akaunti ambayo kila siku Una uwezo wa kufundisha na watu wakajifunza kutoka kwenye akaunti yako. Kwa hiyo watu hawataki akaunti mfu, akaunti iliyokufa. Watu wanataka akaunti hai. Sasa akaunti hai ni ile ambayo unaposti kila siku, unaweka kila siku iendayo kwa Mungu, hata kama ni makala tu, lakini hii inaonyesha inakuwa hai. Lakini pia hata wale wanaosimamia zile akaunti wanaona kwamba kweli huyu yuko serious, akaunti yake iko hai. Lakini watu hawataki akaunti ambazo zimekufa, akaunti ambazo watu hawawezi kujifunza chochote. Lakini pia lazima ujue kuna watu unaweza ukaposti ukapata like labda 50, 100, 40 na una wafuasi wengi tu kabisa. Lakini unapokuja sehemu ya kuangalia kwamba watu waliotazama ni wangapi, unaweza kukuta watu waliotazama video yako au picha zako au makala zako wameangalia zaidi ya watu 5,000 au watu 10,000 au watu 20,000 au watu 30,000, lakini waliolike ni watu 20. Kwa hiyo unapoenda kuona kule kwamba wameangalia watu labda 5,000, wale watu 5,000 walioangalia, lakini like ziko 20. Kwa hiyo hii inakusaidia kuona kwamba akaunti yangu iko hai kwa sababu watu walioangalia ni hawa. Kuna watu kazi yao wanaangalia, wanajifunza, lakini hawawezi kukomenti, hawawezi kulike, hawawezi kusema chochote, lakini ni wafuasi hai. Ukitaka kujua ni wafuasi hai, unaenda sehemu ya kuangalia waliotazama kwenye akaunti yako kule, kwenye peji yako kule, wameangalia watu wangapi? Ile tangazo lako limeangaliwa na watu wangapi? Makala yako imeangaliwa na watu wangapi? Video yako imeangaliwa na watu wangapi? Si inasoma, inaeleweka? Kwa unaona kwamba watu wangu wako hai. Lakini ungekuta kule kabisa hakuna walioangalia. Hii ni hatari. Kwa hiyo account unaweza kuona kwamba ni account iliyokufa. Kwa hiyo usije ukasema watu wangu hawakomenti, hawafanyi chochote. Ndio. Lakini ukitaka kujichanganya, posti au weka maudhui ambayo hayaendani na akaunti walioizoea siku zote. Yaani ile umeweka tu ta, baada ya dakika 5 utaona komenti zao pale. Mimi siku moja nimewahi kuweka maudhui fulani. Nilipoweka tu watu ambao hawajawahi kucomment tangu wa follow account yangu, siku hiyo wali comment. Nikaona oh, kumbe wako hai, wanafuatilia, wanaangalia. Kwa hiyo kuna watu tu wako namna hiyo. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana kuzingatia haya yote niliyoyazungumza, lakini pia kingine, tuwe wavumilivu. Mwingine anataka kufungua account leo, anataka apate watu 10,000 leo. Nenda pole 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 pole. Hata mbuyu unaanza mdogo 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 mdogo, baadaye unakuwa mkubwa kabisa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo pia. Inahitaji unapotumia mtandao wa kijamii uwe mvumilivu, nenda taratibu, wafuasi utawapata tu, watu watakaofollow account yako. Wewe focus na kitu ambacho unakifanya. Mungu na awabariki sana. Kama kutakuwa na swali lingine, karibu sana. Namba zangu ni 07 46 26 94 75 au kwa namba nyingine 07 83 70 20 50. Unaweza ukanipigia au ukatuma message, na Mungu akubariki sana.
Nitamhimidi Bwana.